Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na kile ambacho amekizungumza Rais wa Marekani Donald Trump ambaye amemwonya kiongozi mpya wa Venezuela baada ya kumtia mbaroni Maduro. Hata hivyo, Maduro anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Rais wa Marekani Donald Trump amemwonya kiongozi mpya wa Venezuela Delcy Rodriguez aliyekuwa makamu wa rais wakati utawala wa Maduro kwamba anaweza kukabiliwa vikali pengine kuliko Maduro ikiwa hatafanya kilicho sahihi. Kauli yake kwa jarida la Marekani la The Atlantic inakuja wakati rais wa nchi hiyo aliondolewa madarakani Nicolas Maduro akitarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya New York siku ya leo Jumatatu. Marekani inamshutumu Maduro ambaye anashtakiwa kwa ulanguzi wa dawa za kulevya na uhalifu wa silaha kwa kuendesha serikali ya kile alichokita magaidi wa mihadarati, madai ambayo Maduro aliyakanusha mara kadhaa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesisitiza kuwa Marekani haiko vitani na Venezuela baada ya mashambulizi ya anga mjini Caracas siku ya Jumamosi yaliyoishia kwa Maduro na mkewe kuwekwa chini ya ulinzi na kusafirishwa hadi nchini Marekani. Baadhi ya wabunge wa chama cha Democratic wanasema operesheni hiyo ni kitendo cha vita. Katika mahojiano ya The Atlantic mnamo Jumapili, Trump alisema kuhusu Rodriguez, ikiwa hatafanya kilicho sahihi atalipa gharama kubwa sana, pengine kubwa kuliko ile ya Maduro. Aliongeza kuwa kwa Wavenezuela mabadiliko ya utawala, chochote wanachotaka, chochote unachokiita, chochote unachotaka kukiita ni bora kuliko ulichonacho sasa hivi. Haiwezi kuwa mbaya zaidi, alisema rais huyo wa Marekani, Rais Donald Trump. Hata hivyo, alitangaza kwamba ataiongoza Venezuela. Rais huyo wa Marekani mnamo Jumamosi, baada ya kumkamata Nicolas Maduro, alisema kwamba Marekani itaiongoza Venezuela hadi mabadiliko salama, sahihi na ya busara ya kisiasa itakayohakikishwa baada ya mashambulizi ya Marekani kusababisha kukamatwa kwa rais huyo wa Venezuela Bwana Nicolas Maduro. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na kwamba yeye ataangalia ni namna gani ataweza kuweka uongozi anaotaka yeye na pia kuhakikisha makampuni ya mafuta Marekani yanafanya kazi nchini Venezuela. Ikumbukwe Venezuela ni miongoni mwa mataifa ulimwenguni yenye hifadhi kubwa ya mafuta, lakini pia viongozi kadhaa waliowahi kuwa viongozi nchini humo walipambana kwa kiasi kikubwa kuonyesha namna ambavyo wanalinda rasilimali zilizopo, na hata wakati wa Maduro aliweka wazi kusema kwamba sababu ya Marekani si mihadarati isipokuwa ni mafuta yaliyopo katika ardhi ya Venezuela. Hofu imezidi kutanda huko Caracas ambapo Venezuela wanazungumza taarifa za kukamatwa kwa rais wao, lakini pia namna ambavyo Marekani inaweza ikaanzisha mashambulizi mapya. Hata hivyo, mataifa kadhaa ulimwenguni yamelaani kitendo kilichofanywa na rais wa Marekani kumteka Nicolas Maduro, huku China ikitaka Maduro arejeshwe nchini Venezuela na iachane na mpango wake wa kuendelea na mashambulizi. Kadhalika, Urusi na Iraq na mataifa mengine ulimwenguni yameonya juu ya hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri katika ulimwengu.